Kuna kitu cha zaidi ambacho Mungu anatamani ufike. Haleluya, haleluya. Sara alitarajia tu kuwa na mtoto. Mungu anamtarajia Sara kuwa mama wa mataifa. Wakati huo anateseka, anasema mme wangu walau hata tutumuingilie huyu mjakazi wetu tupate mtoto. Lakini Mungu kusudio lake ni jambo kubwa zaidi ya hapo. Yusufu anatarajia, kwa nini niko gerezani kwa kesi ya kuonewa, nifunguliwe, alafu ufunguliwe uende wapi? Uende tena kuwa house boy. Kumbe Mungu anatarajia uendelee kufungwa ili baadaye ukawe waziri mkuu. Martha anamwambia Yesu, Yesu njoo umfufue Lazaro, Lazaro njoo, anamwambia no, njoo umponye Lazaro, Lazaro anaumwa. Njoo umponye, njoo umponye. Yesu anatarajia amfufue. Mwambie Bwana mipango yako. Lakini yeye anasema anatuwazia mambo yaliyo makubwa zaidi. Tusijifungie, tusijiwekee vikwazo. Huyu Bwana anatarajia apate fedha, ila Petro anamwambia nitakupa kitu kilicho bora zaidi ya fedha. Simama uende. Sikia, siku zote alikuwa anawekwa hekaluni na jioni anarudishwa. Sasa sikia, Petro alipomwambia tutazame, akamkazia macho. Halo, usikose fursa. Tazama. Amen. Usikose nafasi, tazama. Bill Gates aliwahi kufanyiwa interview na waandishi wa habari wawili hivi, wakamfanyia interview Bill Gates. Hebu mwambie jirani yako, mwambie huna hela, sikiliza walau kisa cha Bill Gates. Sikia, wanamfanyia interview waandishi wawili, mmoja wa kike mwingine wa kiume. Yule wa kike akamwambia Bill Gates, tuambie siri za mafanikio yako, tuambie siri zinazokufanya, wakati huo ndo alikuwa top. Sema tuambie siri inayokufanya wewe kuwa mtu tajiri zaidi duniani. Bill Gates akachukua check, akamwambia yule dada, akamwambia andika fedha yoyote unayotaka. Yule dada akamwambia mimi siko huko. Siko huko, mimi ninataka kujua siri ya mafanikio yako. Bill Gates akampatia tena, akamwambia naomba uandike fedha yoyote unayotaka, mimi nitakupatia. Yule dada akamwambia, yani hili swali haulikwepi Bill Gates, tuambie siri za mafanikio ambayo unataka. Akamwambia naomba mara ya mwisho nikupatie. Bill Gates akampatia mara ya tatu. Yule jamaa, yule dada akakataa, akamwambia mimi sipokei kitu chochote, natamani nijue siri ya mafanikio yako. Bill Gates akamwambia nimekuambia, ila ni kwa vitendo, umeshindwa kuelewa. Ni kwamba mimi siri ya mafanikio yangu ni kwamba kitu chochote kinachokuja kwenye maisha yangu ninakiona ni fursa. Kwa hiyo siwezi nikakiachia. Leo wewe umepoteza fursa ya kuwa mwandishi, mtangazaji, bilionea. Kwa sababu ungeandika kiasi chochote mimi ningekupatia leo, ningekuwa maskini, ukachukua fedha zangu zote na wewe ukawa ni mwandishi tajiri. Lakini umekosa hiyo nafasi. Funzo katika hiki kisa ni kwamba kuna watu wengi tumeziona, tumezipata hali na tujazitumia kama fursa. Na hayo ni makosa makubwa sana tunayofanya kwenye maisha. Kila kitu unaona tu tatizo, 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 tatizo. Jamaa mmoja akatuma watu wawili wakafanye utafiti kwenye eneo tuseme kama Mikocheni B, tutengeneze kiwanda cha kutengeneza kanda mbili. Wakatuma watu wawili. Ta, ta, ta. Wale wawili wakarudisha majibu. Mmoja akasema, unajua pale Mikocheni Watu hawavai kanda mbili, wanatembea pekupeku. Tukitengeneza hiki kiwanda hakuna ambaye atachangia kanda mbili, hakuna ambaye atachangia kabisa. Kwa hiyo kiwanda chetu kitakufa, mauzo yatakuwa ni madogo, tusifanye hicho kiwanda hapo. Mwingine akasema, jamani, kwa kweli Mikocheni, watu wa Mikocheni hawavai kanda mbili wala hawavai viatu vyovyote. Tukitengeneza hicho kiwanda ndio tutapata nafasi ya kuweza kuuza, kwa sababu watu wa pale hawavai. Ni namna ambavyo tunachukulia hali. Sikia, Mungu alipoumba akaumba, hakuondoa matatizo, akayaacha matatizo. Sikia, hii ni kabla ya dhambi. Unasikia Mungu akasema na iwe nuru na iwe bado giza. Giza litawale usiku na nuru itawale mchana. Sikia, kuna giza lakini bado Mungu akaweka nafasi ya nyota, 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 nyota zinaangaza kwenye nini? Maana yake kulikuwa kuna nuru, hata hizo nyota hatuwezi kuziona. Ndio maana utagundua hata saa hii unaona ni nyota jua tu ndio utaona. Lakini nyota nyingine hauwezi ukaziona kwa sababu kuna nini? Kuna nuru. Lakini wakati wa giza ndio nyota inafanya nini? Inang'aa, inaangaza. Nikwambie, matatizo saa nyingine yapo ili upate fursa. Haleluya. Sasa unakuta mtu naondoa giza kwa jina la Yesu. Wewe, Mungu anataka giza liwepo ili nyota zing'ae. Unasikia nyota zina majina mpaka kuna watu wanaenda kwa waganga, wameniibia nyota yangu. Nyota gani? Maana yake nyota inaonekana ni kama kipawa, uwezo fulani hivi. Lakini hiyo nyota itashine kwenye giza. Somo la leo linasema makosa ambayo watu wengi wanayafanya katika maisha yao. Makosa ambayo watu wengi wanayafanya katika maisha yao. Hivi ukipata nafasi kwenye maisha, ukipata nafasi, ukipewa nafasi, ukapewa kalamu, ukapewa na karatasi, ukaambiwa uandike habari ya mtu usiyempenda. Kuna watu tu unaweza usiwapende. Yaani haimaanishi wewe ukiwa Mkristo unampenda kila mtu. Upewe nafasi ya kuandika ujumbe kwa mtu ambaye haumpendi, utaandika habari gani? Sasa kitabu cha Injili ya Luka kimeandikwa na huyu ambaye alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi 50 wa Yesu Kristo, ambaye alikuwa ni daktari, kwa maana daktari tabibu wa kibinadamu, akaandika hiki kitabu. Yeye alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi 50 wa Yesu. Watu wengi wanaofahamu wanafunzi 12 wa Yesu, lakini Yesu alikuwa na wanafunzi 70, alafu akawa na wanafunzi 50, alafu alikuwa ana wale mitume sasa ndio 12. Kwa hiyo huyu jamaa yeye alikuwa miongoni mwa wale 50 wa Yesu. Lakini huyu jamaa alikuwa hapatani na Yohana, alikuwa hapatani na Petro. Halo? Hapa kanisani, hapa tu kwetu hapa Ushindi, huwa kuna watu hatupatani. Na kama mnataka kuliamini hili, ikifika saa ya meza ya Bwana kuna watu huwa wanawishani miguu kwa sababu tu yeye hapatani na mtu fulani. Hata akikaa upande huu, mwingine atakaa upande huu. Yaani mi naona ni kawaida kwamba watu wanaweza wasipatane hata wakawa ni watu ambao ni watumishi wa ofisi moja, ni watumishi wa imani moja, ni watumishi kama hawa ni wachungaji kama leo tungesema, lakini walikuwa hawaelewani. Sasa Petro na Yohana walikuwa tu hawaelewani, yani si watu ambao wanaambatana pamoja. Ndio maana utagundua hata mtume yule Paulo, mwenye nguvu za kiroho, naye alikuwa haelewani kidogo na mtu mmoja hivi, alafu yeye akamchukua mtu mmoja anaitwa Sila. Halo? Tunaweza tukawa na imani moja ila tusiendane. Lakini sasa ukipewa nafasi ya kumwandikia Mabamba ujumbe kwa jamii, na huyu Mabamba haumpendi, utamwandikia ujumbe gani? Dr. Luka ambaye hawapendi hawa jamaa, kimsingi hawapendi hawa jamaa.
Mara hii tena anaandika ujumbe ambao huu ujumbe ni ujumbe chanya. Anaandika Petro na Yohana, haandiki kama waliwahi kumsaliti Yesu, haandiki kama wamemkana Yesu, haandiki madhambi yao, haandiki udhaifu wao. Anaandika habari ya kwamba hawa walienda hekaluni wakamponya mtu. Halo? Tuwe na mtazamo chanya kwa watu tusiowapenda. Kuna mambo mazuri watu tusiowapenda wanayoyafanya, tuyatambue kwa utukufu wa Bwana. Haleluya. Unajua kuna watu yani akiona jambo hapongezi. Mtu amenunua gari amejikunja, utasikia gari gani hii? Halo? Mtu amejikunja, amemwomba Mungu miaka na miaka, amepata mwenzi, unaanza mwenzi gani huyu? Yaani kuna watu huwa wanakosoa tu. Mwalimu mmoja alikuwa anafundisha wanafunzi wake. Sasa akaweka plain paper, karatasi nyeupe, akaiweka hapo. Alafu ile karatasi alikuwa ameichora kadoti fulani hivi. Akawaambia, mnaona nini? Kila mwanafunzi akasema ninaona doti, ninaona doti, ninaona doti. Yule mwalimu akasema, yani hiyo karatasi yote kila mtu ameona doti, mmeshindwa kuona huo ukubwa wa sehemu nyeupe. Na ndivyo hivyo watu tulivyo, tunapenda comments mbaya. Bwana wetu Yesu asifiwe. Yaani mimi nahangaika na kuchambulia Biblia, lakini bado mtu tu atasema ubiri la leo ni zuri ila refu. Waimbaji wanahangaika, wanaimba hapa mazoezi kila siku Jumanne ngapi, lakini bado mtu tu anakosoa. Ujasiri. Na haya ndio makosa ambayo tunayafanya kwenye maisha, na huenda saa nyingine yakaumiza wenzetu, hata wakaacha imani, hata wakaacha vitu fulani fulani kwenye maisha. Lakini nampenda Dr. Luka alipopata kalamu na karatasi ya kuandika kitu kwa watu wasiowapenda, aliandika mambo mazuri walioyafanya. Biblia inasema wakawa wanaenda kusali. Sikiliza makosa. Kumbuka somo letu linasema makosa ambayo watu wengi wanayafanya kwenye nini? Kwenye maisha. Petro na Yohana walikuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu. Ukisoma kwenye Matendo 1 na Matendo 2, walikuwa wamepokea karama ya uwezo wa Roho Mtakatifu, na kwa ishara hiyo wakanena kwa lugha, wakatenda miujiza, watu 3,000 wakafanya nini? Wakabatizwa. Lakini Biblia inasema mara hii tena hawa jamaa ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu wakaenda kuabudu, wakaenda saa ya kusali ya kawaida na watu wengine. Sikiliza, hawa jamaa wamepewa upako. Upako ni nini? Ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini hawa jamaa hawasemi ya kwamba sisi tuna nguvu ya Roho Mtakatifu, sisi tuna uwepo wa Mungu, sisi ni watu wa karibu na Yesu, sisi tumetosheleza. Pamoja na uwezo waliokuwa nao, hawakufanya kosa la kubeza wengine, wakaenda wakasali pamoja nao. Haleluya. Ndio unakuta tu kuna watu tu wakishapokea kitu fulani, wakishapokea uwezo fulani, basi wanaanza kujitenga, wanaanza kujitofautisha na watu wengine kwa kigezo kwamba wanaongeza thamani yao. Lakini kuambie Petro na Yohana, pamoja na kwamba walikuwa na nguvu kuliko hata ya watu ambao walikuwa kanisani kule, bado walienda kanisani. Haleluya. Saa nyingine utakuwa una nguvu kuzidi hata mchungaji. Usiache kusali. Yaani tena ubaya wa Wakristo, Mungu akituinua inua tu ukaamsha hata sisimizi. Hey. Basi dunia yote unaiacha nyuma. Lakini pamoja Petro na Yohana na nguvu walizokuwa nazo, walienda kanisani kusali. Haleluya. Haleluya. Saa nyingine Mungu atatuinua hata katika mafanikio tu ya kawaida ya maisha. Usisahau watu wako. Petro na Yohana wakaenda muda wa kusali pamoja na wale wengine. Sasa Biblia inasema kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye haandikwi jina. Biblia inamsema huyu mwandishi anamwandika kama kiwete, ila jina lake hamuandiki. Kumbuka Petro na Yohana ameandika majina.
Lakini anasema hali aliyokuwa nayo kwamba huyu jamaa alikuwa hawezi kutembea, lakini pia alikuwa ni maskini, anaomba. Amekaa kwenye mlango anaomba. Unajua kwenye maisha haya saa nyingine kuna watu ambao wanatufahamu vizuri majina yetu, lakini hawapendi kutuita majina yetu. Na saa nyingine wanafahamu vizuri jinsi ambavyo wazazi wako walikuita, ila wanapenda kukuita kwa hali ulizonazo. Utasikia watu wanakuita huyu maskini, utasikia watu wanakuita huyu mjane, utasikia watu wanakuita huyu aliyeachika, utasikia watu wanakuita huyu mwenye roho fulani. Yaani watu watakuita kwa hali zako, na huenda wasipende, kwa sababu nilikuwa nawaza kama hata huyu Dr. Luka alikuwa mfahamu jina, ina maana alikuwa na uwezo wa kuuliza kwamba huyu jamaa anaitwa nani. Lakini ndivyo ilivyo, kuna watu huko mtaani wanatuita kwa majina ambayo sio majina yetu, kimsingi ni viwakilishi vyetu. Utasikia huyo kahaba, huyo muuni, huyo mtu fulani. Lakini nikwambie kuna mtu mmoja ambaye anajua dhambi yako, anajua mabaya yako, lakini anakuita kwa jina lako. Ndio maana Biblia nzima haukutani na mtu anaitwa na Mungu kwa kiwakilishi. Haitwi sijui msomi, haitwi sijui nani, haitwi kwa kiwakilishi, isipokuwa anaitwa kwa jina lake. Utasikia Ibrahimu, Ibrahimu, lakini ni tajiri. Haleluya. Nikutie moyo, hata kama watu wanakuita kwa viwakilishi, yupo Kristo ambaye anakuita kwa jina lako. Biblia inasema amekaa kwenye mlango mzuri ila ana hali mbaya. Amekaa kwenye mlango mzuri ila ana hali mbaya. Amekaa kwenye geti zuri ila ana hali mbaya. Sasa sikiliza kidogo. Huu mlango wa mzuri, huu mlango wa mzuri ambao ulikuwa hekaluni, ulikuwa umekaa sehemu ya mashariki. Sasa huu mlango ulitengenezwa, yani unajua haya mambo ambayo tunayafanya leo huwa yapo siku zote. Huu mlango ulitengenezwa na watu matajiri wa kipindi hicho wa kanisani. Walitengeneza huu mlango maalum kwa wao kupita na kupanda. Yani ulikuwa ni mlango fulani walau kuongeza hadhi. Unajua ukiwa na kanisa kama hili, saa nyingine tunaweza kusema hii kanisa letu limepitwa na wakati, tutengeneze kitu fulani ambacho kitaleta nini? Hadhi. Tukafanya paving na njiani huko. Sasa na wao walitengeneza huu mlango ambao huu mlango ulikuwa umewekewa vitu vya thamani sana, ikiwepo shaba pamoja na nguzo zake za dhahabu. Na huu mlango ulikuwa uko juu, ulikuwa na ngazi kama hizi ambazo nimesimama za kupandia, ngazi 15. Kwa hiyo huu mlango kimsingi walipita watu ambao walikuwa wanaufahalia huu mlango wakienda hekaluni. Na mara hii huyu mtu alichukuliwa na watu. Nampenda kidogo sana huyu mtu kwa sababu pamoja na hali mbovu aliyokuwa nayo alikuwa na watu wanamjali. Walimchukua, Biblia inasema kila siku, lakini hawa watu walimchukua wakamweka kwenye ule mlango ambao kimsingi wanapita watu wenye heshima kubwa, wenye mali nyingi, ili apate chochote kitu. Halo? Kwa hiyo waliokuwa wanakatiza kwenye huu mlango kimsingi walikuwa wana kitu. Biblia inasema ni kila siku walikuwa wakimweka hapo. Sikiliza hiyo kauli, kila siku. Unajua, nitakurudisha tena nyuma. Ni wiki tu iliyopita ndiyo Yesu alipaa kwenda mbinguni. Halo? Ndiyo Yesu alipaa kwenda mbinguni. Na wakati Yesu anaingia hekaluni, akaimbiwa ule wimbo, amepanda mwanapunda, wakaweka nguo zao na matawi. Yesu akapita pale, aliingia kupitia mlango mzuri. Na huyu jamaa yuko kila siku pale. Yesu anaingia pale anaponya, Yesu anaingia pale anabadilisha maisha ya watu, ila jamaa bado ana hali yake ile ile. Halo?
Makosa ambayo watu wengi wanayafanya kwenye maisha. Sikiliza, yuko na Yesu kila siku. Nikafanya utafiti wangu, nikagundua huyu jamaa alikuwa na miaka 40. Na Biblia inasema kuanzia kuzaliwa, maana yake alikuwa tuseme alipoanza kujitambua, alianza kuwekwa pale. Na kumbuka kama yeye ana miaka 40, maana yake Yesu anapaa kwenda mbinguni ana miaka 33 na nusu. Maana yake huyu jamaa alikuwa ni mkubwa kwa nani? Kwa Yesu. Maana yake yeye alikuwa anaenda kila siku kanisani, kila siku anaenda kwenye kanisa kabla hata Yesu hajazaliwa. Miaka mingapi hiyo? Miaka mingapi alimtangulia Yesu jamani? Au hamna D mbili hapa? Yeye alikuwa na 40, Yesu alikuwa na miaka 33 mpaka anaenda mbinguni. Miaka 7. Kwa hiyo jamaa kama ni adventurer alikuwa ashaanza darasa la wavumbuzi. BZB. Halo? Lakini maisha yake kila siku yako vile vile. Yuko hekaluni lakini hali yake iko vile vile. Mpaka Yesu amezaliwa, Yesu amekuwa pamoja naye, anaondoka mpaka anaenda mbinguni, yuko vile vile. Sasa niwaambie wana maombi. Hapa naongea na wana maombi tu. Niwaambie wana maombi. Huwa saa nyingine mnadhani nguvu inayoleta mabadiliko katika maisha ni nguvu ya mtumishi, nguvu ya muombaji. Sikatai hilo, lakini mara nyingine ni nguvu yenu binafsi. Ndio maana utagundua huyu jamaa wote wameponywa, wote wamefunguliwa, wote wamelishwa, wote wamebarikiwa, ila huyu jamaa yuko vile vile. Yesu ana upako, Yesu ana upako. Kwa nini una hali hiyo hiyo? Kwa hiyo saa nyingine unaweza usione nguvu kanisani ukasema mbona mimi hii kanisa sijawahi kupokea chochote. Nikwambie shida inaweza ikawa ni yako. Shida inaweza isiwe ya kanisa. Shida inaweza isiwe ya mtumishi. Unaweza ukasema, hey, mbona mimi hii kampuni sikui? Kuna wengine ulianza kazi before na wao wakaingia pale wakakua na wewe huko vile vile. Ndivyo hivyo maisha yalivyo. Saa nyingine shida inaweza ikawa ni yako binafsi. Ndio maana Mungu aliwahi kusema jambo moja. Mmoja anachukuliwa, mmoja anafanya nini? Anaachwa. Utabaki tu kuishia tumesoma naye. Niliwahi kukutana na mtu mmoja, Wakati huo ulikuwa ni wakati wa hayati Magufuli. Akasema mimi nimesoma na mheshimiwa rais. Na mimi nikampa kichambo kidogo. Mwenzio ni rais wewe. Makosa ambayo watu wanayafanya kwenye maisha, mojawapo pia ni kwamba watu wengi wanahitaji kusaidiwa zaidi kuliko kujisaidia. Sasa kama tu Yesu hakuwahi kumponya, angekuwa mchungaji yule mwingine pale. Unasikia huyu mchungaji hana nguvu ya Roho wa Mungu. Kumbe nguvu ya Roho wa Mungu inapaswa ianzie kwako. Haleluya. Haleluya. Yesu ameondoka last week. Jamaa bado ni kipofu. Jamaa bado ni kiwete. Nikwambie, Yesu anafanya kazi, Yesu anapita kila siku, watu watabarikiwa, watu watafanikiwa, watu watainuliwa, watu watanyanyuliwa, lakini kuna watu watabaki hivyo hivyo. Haimaanishi hayupo, kuna shida hapo. Lakini pamoja na yote, pamoja na kutopokea, pamoja na kutopata, ninampenda huyu mtu, bado siku zote alitamani kwenda hekaluni. Haleluya. Hili ndio linanipatia moyo ya kwamba hatuko hapa kwa Mungu, hatuko kwenye maisha Kupata tu. Unajua kuna watu matarajio yao ndio yamewafanya wameahirisha mambo mengi. Aliingia kwenye kanisa akiamini atapata 1 2 3. Akikutana na watu wazuri, anakutana na kanisani watu wote yeye ndo ana unafuu. Niliwahi kwenda mahali kwa sababu za kimtandao sitapasema ni wapi, kufanya mafunzo yangu ya kichungaji. Nikafika huko nikakuta mzee wa kanisa wa kundi, kwa ndo msimamizi yule mkuu wa kundi mwenyewe. Mkuu wa kundi nikakuta anavuta ugoro. Nikamuuliza mchungaji, mchungaji hii imekaaje huyu anavuta ugoro vipi? Akaniambia huyo ndio nafuu kuliko wote. Sasa chagua, tuvunje kanisa au tuendelee. Nikakaa nikatulia tulia. Shemasi mkuu ni mke wa nne wa mtu mmoja hivi. Yaani mtu mmoja pale ana wake wanne na wote wako kwenye boma moja hivi. Mmoja wapo yule mke wa nne mdogo kabisa ndio shemasi wetu mkuu. Tajua ujui. Injili ni ngumu wapendwa. Alafu wewe tu mtu fulani amekusema tu hapo umenuna, umezira kwaya, umekataa kusali. Fanya hima kumpambania Mungu. Amen. Usiweke matarajio. Matarajio ni mabaya. Mtu mmoja anasema heri wasiotarajia kwa sababu hawataaibika. Hata kuna watu wengine wanatarajia mambo makubwa kwenye ndoa. Anaingia kwenye ndoa na yani anatarajia vitu vikubwa vikubwa. Wakati huo ameingia yuko kwenye romance stage, na bahati mbaya watu wengi tunaoana tuko kwenye romance stage. Unajua romance stage ni ipi? Ile ambayo unaambiwa jamaa, mbona huyu mume wako ana kichwa kikubwa? Unasema hiko hiko nakipenda. Unaambiwa huyu jamaa ana kiburi, nitambadilisha. Utafikiri wewe ni Roho Mtakatifu. Halafu unaingia. Ukishaanza kuingia alikuwa anakuita sweet honey, majina hayo yanaanza kupotea, vinaanza viwakilishi. Wewe, wewe, mimi. Alafu baadaye vinatoka viwakilishi vya nafsi, vinaingia viwakilishi vya kitu. Mbwa wewe. Mambo yanakuwa ni magumu. Unamuuliza mtumishi wa Mungu, vipi ndio imekufa? Unasikia yule mjita angeniua. Sio tena hani wala nani. Injili ya kupokea tu, mitazamo ya kupokea tu, hali za kupokea tu. Unasikia mwanafunzi anasoma anawaza, yani mimi nikimaliza chuo napata kazi, kishapata kazi nanunua gari, kishanunua gari nanunua kiwanja, naanza ujenzi. Matarajio makubwa makubwa. Uhalisia wa maisha huko hivi, sio kila saa utapata. Huyu jamaa pamoja yuko na Yesu, hakuwahi kupokea, lakini hiyo haikumzuia kwenda kanisani. Sasa makosa watu wengi wanaokuwa nayo pale anapotarajia anakuta vitu kinyume, anaahirisha. Huyu jamaa inawezekana angesema sasa Yesu mwenyewe tu alishaenda mbinguni, mimi naenda kanisani kufanya nini? Hekaluni kufanya nini? Lakini kumbe kuna wakati wake sahihi wa yeye kufunguliwa na kubarikiwa.
Bwana wetu Yesu asifiwe. Na ndio maana unapaswa usubiri wakati maalum wa wewe kubarikiwa. Katika Biblia kuna maneno mawili yanayohusu wakati. Neno moja linaitwa chronos, tuseme chronos. Chronos maana yake ni wakati kama saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5. Hayo masaa 24. Hayo ndio yanaitwa nini? Chronos. Yaani Jumatatu, Jumanne, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwaka jana, mwaka hayo ndio huo wakati unaitwa chronos. Alafu kuna wakati unaitwa kairos. Tuseme kairos. Kairos ni wakati sahihi, the actual time. Wakati sahihi. Huu wakati sahihi ni ule wakati, kwa mfano mama mjamzito. Ujauzito ulio kamili ni miezi mingapi? 9. Ule mwezi wa 9 ule ndio wakati sahihi wa huyu mama kufanya nini? Kujifungua. Kwa hiyo huo ukifika mwezi wa 9 ndio wakati sahihi, ndio inaitwa kairos. Lakini huyu mama huyu umkute sasa anang'ang'ana, anaomba, anaomba afunguliwe, ajifungue mwezi wa 6. Ndio watu wengi kwenye maisha iko hivyo, makosa wanayoyafanya ni kwamba wakati wake wa kubarikiwa, wakati wake wa kuongezewa, wakati wake wa kuponywa haujafika, lakini anakomaa, anasema ninataka baraka, ninataka kufunguliwa, ninataka kazi, ninataka cheo. Kumbe wakati wako haujafika. Ni kama mimba, mpaka ifike miezi 9 ndio unazaliwa. Wewe wakati huo unafanya maombi, unaenda kwa waganga, unafanya njia zote za kiroho na za kichawi, ili mradi upate kitu kabla ya wakati. Matokeo yake ni nini? Utazaa mtoto njiti. Halo? Utapata mtoto ila hajakomaa. Ndio utaambiwa umtunze kwa much care. Kwa sababu gani? Ulitaka mafanikio kabla ya nini? Ya wakati. Na wengine sasa mimba imefika miezi 9, lakini bado mtoto hajafanya nini? Hajatoka. Yaani maana yake kuna wengine wako wakati wao sahihi, wako wakati wao sahihi wa kujifungua, wako wakati wao sahihi wa kuponywa, wako wakati wao sahihi wa kubarikiwa, lakini bado hawajabarikiwa. Hapo tutafanyeje? Tutapiga sindano daktari ili mtoto afanyeje? Ndio maana Mungu akasema ombeni mvua wakati wa nini? Wa masika, sio wakati wa kiangazi. Maana yake ni nini? Ni wakati wa mvua, ila kuna watu wanaishi kwenye nini? Kwenye kiangazi. Maana yake kuna watu walishapitiliza, wakati wao sahihi ulishapita, lakini bado wako vile vile. Ninakuomba Mungu akupatie hekima na akili za kujua wakati wako sahihi wa kupokea. Haleluya. Ndio maana unasikia Wagalatia 4:4, ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimtoa mwanae aje afanye nini? Azaliwe. Haleluya. Na wengine sasa, wakati wenu wa kubarikiwa, mambo yenu kwenda sawa, kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, ndio huu wakati. Lakini mko tu kawaida. Niwaambie, hii yawezekana ndio kairos yako, ndio wakati wako sahihi. Kama ni wakati wako sahihi, muombe Mungu akufungulie vya kwako. Huyu jamaa, Biblia inasema aliwekwa na marafiki zake asubuhi, alafu jioni wanafanya nini? Wanamtoa. Sikia, kuna marafiki wengine tunaona ni wazuri, ila kimsingi hawatufai. Sikia hilo neno, sio kwamba ni wabaya. Kila siku wanamweka pale ili aendelee kuitwa omba omba. Kimsingi anawaona ni kama vile wanamsaidia kwenye maisha, lakini kimsingi ndio wanamlemaza zaidi, ndio wanafanya hali yake inakuwa chini zaidi. Na wengi tuna watu hawa hivyo kwenye maisha ambao kimsingi tunadhani wanatusaidia, tunadhani wanatuongezea, lakini kimsingi wanatudumaza na kutufanya tuwe kwenye eneo la faraja. Kila siku wanamchukua na kumweka pale.
Kila siku wanamwekea title kwamba huyu jamaa ni maskini, anafanya nini? Anaombaomba. Saa nyingine utakuwa una bosi mzuri, anakupa cheo, unasikia yani mimi nikiongea na bosi ni mara moja tu. Kumbe bosi amekufanya uendelee yeye kuwa bosi, wewe ukae hivyo. Halafu niwaambie wapenzi wa Bwana, haya mambo ni season. Ngoja niwaambie, huu ni uhalisia wa maisha. Haya mambo ni wakati, yana wakati. Kuna saa itafika hakuna ambaye atakuwa na muda wa kumsikiliza Pastor Mabamba. Why? Kwa sababu gani? Wakati wa Pastor Mabamba umefanya nini? Umeisha. Sasa hiyo ni katika kazi yangu hii ya kitumishi. Hata kwenye maisha yenu haya ya kawaida, kuna nafasi ambazo ziko kwa wakati. Wakati ukishapita vimefanya nini? Kuna wakati ambao ni wakati mzuri kabisa wa kuwa na ndoa. Halo? Omba, mwambie Mungu, this is my right time. Haleluya. Kwa sababu kuna wakati sasa hayo hayatakuwako. Ndio maana Biblia inasema naye Yohana alikuwa anafahamika sana katika nyakati zake. Na ndio maana Luka yeye akasema naye Yesu alizaliwa kipindi cha Yohana. Ina maana huo wakati hadi wakasema ni kipindi cha nani? Yaani Yohana alikuwa na umaarufu kiasi kwamba kila mtu anaujua umaarufu. Nikwambie sasa Yesu alivyoingia tata, Yohana akaishia wapi? Jela. Tumia wakati wako vizuri. Ndio maana Biblia inatutia moyo, lolote utakalolipata ulifanye kwa nguvu zako zote. Kama ni kuinvest, invest. Haleluya. Huyu jamaa Yesu, umepita wakati wa Yesu. Ana marafiki ambao wanambeba, wanamfanya kuwa ombaomba kila siku, wanamfanya kuwa na hali ile kila siku. Sasa sikiliza, yuko kwenye mlango, Biblia inasema mzuri, ila hali yake ni mbaya. Kuna watu tuna makosa ambayo tunayafanya. Tumekaa kwenye nafasi nzuri ila hali zetu ni mbaya. Kuwa na vitu, kuzungukwa na mazingira mazuri haimaanishi utakuwa na hali nzuri. Jamaa yuko kwenye mlango mzuri ila hali yake ni mbaya. Ndio ila unakuta kuna mtu ana majumba ila hali yake ni mbaya. Kuna mtu ana magari ila hali yake ni mbaya. Kuna watu wana vitu ila hali yake ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Nikwambie, vitu havijawahi kutupatia hali iliyo nzuri. Mimi nakupa tu ushahidi wa kibiblia, ushahidi mwingine unajiongezea huko. Shetani mnamfahamu? Alikaa wapi? Mbinguni, kwenye hali nini? Nzuri. Kuna malaika, kuna Mungu, kuna Roho Mtakatifu, kuna Yesu Kristo. Hapo amezungukwa na ufahari wote na utukufu wote, lakini pamoja na kuzungukwa na ufahari na hali nzuri haikumfanya shetani awe mzuri. Kuna watu paka hapa, mi na mawasiliano na Mama Samia. Umezungukwa na hali nzuri, lakini unaangalia mtu mwenyewe ambaye ana mawasiliano na Mama Samia amechoka. Kila siku tunaona mikeka, hatujawahi kuona wakwako. Halo? Kuna watu mko hapa Mikocheni mnasali ushindi. Mimi nasali Mikocheni bwana. Ukanda huu Mikocheni, Mbezi Beach kwenda huko. Hali kidogo ni nzuri nzuri. Huo ndio ukweli. Na rafiki yangu alikuwa ananiambia, unajua daa ya upande wa huku huwa ina joto zaidi. Huko kwenye hali mazingira mazuri, lakini haya ni nini? Hali ni mbovu. Kataa kuzungukwa na mazingira yaliyo mazuri, lakini una hali mbovu. Kataa kwa jina la Yesu. Una elimu, hali ni mbovu. Una masters, Una PhD, we ni msomi, lakini hali ni mbovu. Eti ni Mkristo, hali hiyo. Umezungukwa na mazingira mazuri, ni Mkristo, lakini hali ni mbovu. We ni kadhambi kuliko hata yule ambaye haji kanisani. Lakini umezungukwa na mazingira mazuri. Jamaa ana hali mbaya, lakini mazingira yake ni mazuri. Petro anaingia na Yohana. Petro anapofika na Yohana anasema tutazame sisi. Tutazame sisi. Tutazame sisi. Tutazame. Petro akasema mimi sina fedha wala nini. Sikia hapo Petro alivyosema. Tutazame sisi. Tafutia hilo fungu hapo. Tutazame sisi. Sisi wote, yani mimi na Yohana. Ututazame, tutazame sisi. Lakini anamwambia mimi, anajitoa, anasema mimi, sio sisi tena. Anasema mimi sina fedha wala dhahabu. Sasa watu wengi wanatumiaga hili fungu kusema kwamba mitume wa Yesu walikuwa maskini. Kwanza ule mlango mzuri walikuwa wanapita watu wenye hadhi ya juu. Hiyo ni moja inayokanusha. Alafu pili, Petro alisema tutazame sisi. Alafu akasema mimi sina fedha. Maana yake ni nini? Yohana anazo. Halo? Alisema tutazame sisi, alafu akusema sisi hatuna fedha wala dhahabu. Akasema mimi sina fedha wala dhahabu. Na ile anayosema mimi sina fedha wala dhahabu hamaanishi kwamba hana. Ila anamaanisha kuna watu wengi wametazama fedha kama kitu kikubwa. Kumbuka Biblia inasema naye aliwatazama ili apate chochote kitu. Lakini Petro anamwambia kuna kitu kilicho bora. Pale ambapo watu wengi matarajio yetu ni madogo, lakini tunachostahilia ni kikubwa. Haleluya. Haleluya. Unatarajia kuponywa, kumbe Mungu anakutarajia ufufuke. Haleluya. Unatarajia kupata kazi, kumbe Mungu anatarajia uajiri. Matarajio yanapokuwa ni madogo, anasema wewe unategemea umeleta tu kopo upate kitu kidogo, lakini ninakutoa hapo. Kuna kitu kilicho bora nacho hakionekani. Ninakuambia kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende. Sasa sikiliza wapendwa, makosa ambayo tunayafanya watu wengi, tunatarajia vitu vidogo, tarajia viwango vidogo. Kuna kitu cha zaidi ambacho Mungu anatamani ufike. Haleluya. Haleluya. Sara alitarajia tu kuwa na mtoto. Mungu anamtarajia Sara kuwa mama wa mataifa. Wakati huo anateseka, anasema mume wangu walao hata tutumuingilie huyu mjakazi wetu tupate mtoto. Lakini Mungu kusudio lake ni jambo kubwa zaidi ya hapo. Yusufu anatarajia, kwa nini niko gerezani kwa kesi ya kuonewa, nifunguliwe, alafu ufunguliwe uende wapi? Uende tena kuwa house boy. Kumbe Mungu anatarajia uendelee kufungwa ili baadaye ukawe waziri mkuu. Martha anamwambia Yesu, Yesu njoo umfufue Lazaro, Lazaro njoo, anamwambia no, njoo umponye Lazaro, Lazaro anaumwa. Njoo umponye, njoo umponye. Yesu anatarajia amfufue. Mwambie Bwana mipango yako. Lakini yeye anasema anatuwazia mambo yaliyo makubwa zaidi. Tusijifungie, tusijiwekee vikwazo. Huyu Bwana Anatarajia apate fedha, ila Petro anamwambia nitakupa kitu kilicho bora zaidi ya fedha, simama uende. Sikia, siku zote alikuwa anawekwa hekaluni na jioni anarudishwa. Sasa sikia, Petro alipomwambia tutazame, akamkazia macho. Halo, usikose fursa, tazama. Amen. Usikose nafasi, tazama. Bill Gates aliwahi kufanyiwa interview na waandishi wa habari wawili hivi, wakamfanyia interview Bill Gates. Hebu mwambie jirani yako, mwambie huna hela, sikiliza walau kisa cha Bill Gates. Sikia, wanamfanyia interview waandishi wawili, mmoja wa kike mwingine wa kiume. Yule wa kike akamwambia Bill Gates, tuambie siri za mafanikio yako, tuambie siri zinazokufanya, wakati huo ndo alikuwa top. Sema tuambie siri inayokufanya wewe kuwa mtu tajiri zaidi duniani. Bill Gates akachukua check, akamwambia yule dada, akamwambia andika fedha yoyote unayotaka. Yule dada akamwambia mimi siko huko. Siko huko, mimi ninataka kujua siri ya mafanikio yako. Bill Gates akampatia tena, akamwambia naomba uandike fedha yoyote unayotaka, mimi nitakupatia. Yule dada akamwambia, yani hili swali haulikwepi Bill Gates, tuambie siri za mafanikio ambayo unataka. Akamwambia naomba mara ya mwisho nikupatie. Bill Gates akampatia mara ya tatu. Yule jamaa, yule dada akakataa, akamwambia mimi sipokei kitu chochote, natamani nijue siri ya mafanikio yako. Bill Gates akamwambia nimekuambia, ila ni kwa vitendo, umeshindwa kuelewa. Ni kwamba mimi siri ya mafanikio yangu ni kwamba kitu chochote kinachokuja kwenye maisha yangu ninakiona ni fursa. Kwa hiyo siwezi nikakiachia. Leo wewe umepoteza fursa ya kuwa mwandishi, mtangazaji, bilionea. Kwa sababu ungeandika kiasi chochote mimi ningekupatia leo, ningekuwa maskini, ukachukua fedha zangu zote na wewe ukawa ni mwandishi tajiri. Lakini umekosa hiyo nafasi. Funzo katika hiki kisa ni kwamba kuna watu wengi tumeziona, tumezipata hali na tujazitumia kama fursa. Na hayo ni makosa makubwa sana tunayofanya kwenye maisha. Kila kitu unaona tu tatizo, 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 tatizo. Jamaa mmoja akatuma watu wawili wakafanye utafiti kwenye eneo tuseme kama Mikocheni B, tutengeneze kiwanda cha kutengeneza kanda mbili. Wakatuma watu wawili. Ta, ta, ta. Wale wawili wakarudisha majibu. Mmoja akasema, unajua pale Mikocheni watu hawavai kanda mbili, wanatembea pekupeku. Tukitengeneza hiki kiwanda hakuna ambaye atachangia kanda mbili, hakuna ambaye atachangia kabisa. Kwa hiyo kiwanda chetu kitakufa, mauzo yatakuwa ni madogo, tusifanye hicho kiwanda hapo. Mwingine akasema, jamani, kwa kweli Mikocheni, watu wa Mikocheni hawavai kanda mbili wala hawavai viatu vyovyote. Tukitengeneza hicho kiwanda ndio tutapata nafasi ya kuweza kuuza, kwa sababu watu wa pale hawavai. Ni namna ambavyo tunachukulia hali. Sikia, Mungu alipoumba akaumba, hakuondoa matatizo, akayaacha matatizo. Sikia, hii ni kabla ya dhambi. Unasikia Mungu akasema na iwe nuru na iwe bado giza. Giza litawale usiku na nuru itawale mchana. Sikia, kuna giza lakini bado Mungu akaweka nafasi ya nyota, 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 nyota zinaangaza kwenye nini? Maana yake kulikuwa kuna nuru, hata hizo nyota hatuwezi kuziona. Ndio maana utagundua hata saa hii unaona ni nyota jua tu ndio utaona. Lakini nyota nyingine hauwezi ukaziona kwa sababu kuna nini? Kuna nuru. Lakini wakati wa giza ndio nyota inafanya nini? Inang'aa, inaangaza. Nikwambie, matatizo saa nyingine yapo ili upate fursa. Haleluya. Sasa unakuta mtu naondoa giza kwa jina la Yesu. Wewe, Mungu anataka giza liwepo ili nyota zing'ae. Unasikia nyota zina majina mpaka kuna watu wanaenda kwa waganga, wameniibia nyota yangu. Nyota gani?
Maana yake nyota inaonekana ni kama kipawa, uwezo fulani hivi. Lakini hiyo nyota itashine kwenye giza. Huyu jamaa mara hii anawaangalia kina Petro, anaangalia fursa. Ila fursa yake ina akili ndogo. Anasema mimi sina fedha. Sikia, watu wengi tumezani fedha, elimu na vitu vinginevyo ndio solution ya maisha yetu. Anasema mimi sina fedha, ila nina kitu kilicho bora zaidi. Ninakwambia kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende. Sikia, jina la Yesu wa Nazareti. Hili neno jina la Yesu wa Nazareti maana yake ni Ayer Asel Ayel. Maana yake huyu ni Mungu ambaye anaweza kuwa vyovyote vile ambavyo unamtaka awe. Ukitaka awe ni Mungu anayeponya, ataponya. Ukitaka awe ni Mungu anayebariki, atabariki. Ukitaka ni Mungu awe ni msaada na suluhisho, atafanya. Yaani ni Mungu kama maji. Maji ukiyaweka kwenye chombo yanakaa vile ambavyo umeweka. Haleluya. Kwa hiyo ukisikia, ndio maana Waislamu wameshindwa kuelewa hii theolojia. Wanasema Mungu gani huyu anazaliwa? Makosa ambao wanayafanya, wamemweka Mungu kwenye level fulani. Lakini nikwambie Mungu yuko kwenye level, tena saa nyingine yuko kwenye level amejiachia vile ambavyo wewe utamwamini. Ukimwamini ni Mungu wa mafundisho, atakuja kama Mungu wa mafundisho. Ukimwamini ni Mungu wa suluhisho, atakaa kama Mungu wa suluhisho. Petro anamwambia huyu Mungu ninayekupatia ni Mungu ambaye ana utajiri na ana kitu zaidi ya utajiri. Ninakuapiza siku zote umekuwa ukikaa ukinyanyuliwa, ila leo natamani unyanyuike mwenyewe. Ulikuwa unasaidiwa, ulikuwa unapewa connection, leo natamani wewe mwenyewe ndio uzitoe. Kwa jina la Yesu simama uende. Biblia inasema hakuishia hapo. Petro akamshika mkono akamnyanyua. Pamoja na kunyanyuliwa na nguvu ya Mungu, bado kuna watu wanahitajika washikwe mkono wanyanyuliwe. Haleluya. Biblia inasema akashikwa mkono na Petro akanyanyua. Kama Mkristo, kama mtu wa Mungu, kama mtu aliyefanikiwa, jambo ambalo unapaswa uwe nalo kwenye maisha ni kuwashika wengine mikono na kuwanyanyua. Washike wengine mkono na uwanyanyue. Washike mkono na wengine wanyanyuke. Sikia, wale waliokuwa wanambeba, wanambeba na kumweka hapo. Lakini Petro akasema mimi sitamani niwe na kubeba na kuweka hapo. Mimi ninakunyanyua. Mimi ninakunyanyua. Biblia inasema naye akasimama. Haleluya. Akasimama. Wale wanaonyanyuliwa na wanaopata nguvu ya Mungu huwa wanasimama. Waombeeni hata watu waliomwacha Mungu, ndio kuwanyanyua kwenu huko, watasimama. Amen. Wakasimama, akasimama. Biblia inasema naye akatoka mlangoni akaingia ndani ya hekalu. Haleluya. Siku zote alikuwa akiishia mlangoni, mara hii anaingia ndani. Siku zote alikuwa anabebwa kama ambaye hawezi, lakini mara hii anaingia anarukaruka. Haleluya. Unatoka mlangoni unaenda mbele zaidi. Makosa ambayo watu wengi tumeyafanya ni kuendelea kukaa milangoni, ni kuendelea kukaa pale mahali pa faraja, ni kuendelea kubakia vile vile. Leo ninakutia moyo, simama uende ndani. Simama uende ndani. Iwapo ni mahusiano, isibaki hali ile ile. Mungu na akunyanyue na usonge mbele. Haleluya. Nikwambie, Petro na Yohana hawakubatiza mtu mle ndani kwa sababu ya nguvu zao. Hawakuongoa mtu mle ndani kwa sababu ya nguvu zao. Ni kwa sababu ya huyu mshiriki ambaye ametolewa hali ya kawaida kwenda hali isiyo ya kawaida. Nikwambie, saa nyingine watu wengi watashindwa kusonga mbele kwa sababu bado haujasimama kwenda ndani. Mungu na akupatie uwezo wa kusimama na kwenda ndani. Najua tunafanya biashara, Mungu asizifanye tu biashara za kawaida, azinyanyue ziende ndani.
Ukristo wa kawaida umekosa nafasi kwenye maisha yetu, kwa sababu huu Ukristo wa kawaida tu ni wa maneno maneno ya porojo porojo, lakini hauna nguvu ndani yake, hauna nguvu ya Mungu ndani yetu. Huu Ukristo tuukatae, kwa sababu tunafaa kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu ili tuingie ndani. Tuingie ndani. Tuingie ndani. Tuingie ndani kwa kuruka na kutembea. Nitoe wito, na hii inaweza ikawa nafasi yako ya mwisho. Kumbuka, kila siku jamaa alienda kanisani na hali ile ile. Wito, Mungu akutoe kwenye ule mlango mzuri, mlango wa faraja. Mlango unaonekana mzuri, lakini una hali mbaya. Mungu akutoe hapo. Utoke mahali ambapo tunakuona una kazi lakini hakuna chochote. Akutoe hapo. Mimi ni wa kwanza, natamani Mungu anitoe mahali pa faraja, nipate nguvu za kwenda ndani. Iwapo ni ombi lako, unaweza ukasimama pamoja na mimi. Hapa watu wengi wao wanasimama kama wanadhani ndio sehemu ya kumaliza somo. Naomba ujitafakari vizuri tu. Kama unatamani Bwana akunyanyue mahali fulani, usifanye makosa ya kubakia pale pale miaka yote. Siku zote hauombi, hakuna maombi ndani yako, hakuna kusoma neno ndani yako, hakuna mifungo ndani yako, hakuna furaha ndani yako. Mwambie Bwana, siku ya leo ninyanyue. Inawezekana nimezungukwa na marafiki wanaonifanya niwe comfortable na hii hali yangu. Leo ninaomba wewe mwenyewe uwe rafiki. Leo ninaomba wewe mwenyewe uwe rafiki. Yesu kwetu ni rafiki. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia, tukiomba kwa Baba maombi yasikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya. Kama tulimwomba Mungu dua hatasikia. Tunapoenda kuimba beti la pili, ninaomba nitoe wito kwa yule mtu ambaye anadhani mambo yake yoyote yale yamesimama, yawe mambo ya kiroho, mambo ya kiuchumi, yako vile vile na haupendi hiyo hali, njoo tuombe pamoja. Huenda ni nguvu ya Petro na Yohana ambayo ilimsababisha huyu akatoka kwenye ile hali nyingine. Maana yake ni nini? Huenda nguvu yako mwenyewe haitoshi. Unahitaji mtu mwingine, unahitaji ombi jingine, unahitaji mtu fulani aweze kuja kukunyanyua kutoka mahali pale ambapo upo. Njoo pamoja nami tuweze kuomba pamoja. Amen. Mama, Mungu akubariki. Amen. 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 Karibu. Una dhiki, wakati huo tunaimba una dhiki. Una dhiki na Haifai kufa moyo, dua atasikia. Ukwambata mikononi, dua atasikia. Amen. Bwana wabariki. Bwana wabariki. Yuko rafiki Yesu ambaye Biblia inasema yeye ni rafiki kuliko ndugu. Sema anatengeneza marafiki wengi kwa bahati mbaya, lakini yuko rafiki ambaye ni rafiki wa karibu kuliko ndugu. Huyu hata tuacha jinsi tulivyo. Amen. Ninaomba Mungu atunyanyue tunapoenda kuomba. Tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu muumbaji mtakatifu, Mungu mwenye enzi na mamlaka, ni wewe tunayekupenda, ni wewe tunayekuabudu, ni wewe tunayekutumikia. Mchana wa leo tumetangaza kuchoka kila siku kuja kanisani, lakini kubaki vile vile. Tumetangaza kuchokwa na hii hali. Huenda saa nyingine tumeisababisha, huenda saa nyingine tumesababishiwa. Tunaomba Bwana mchana wa leo utukumbuke Yesu, utukumbuke katika sabato ya leo, utukumbuke katika huduma ya leo. Hata yule ambaye yuko mbali kwenye mtandao, Mungu wa mbinguni naye ukamkumbuke. Tumekuja kwako hapa tukiomba utupatie uwezo wa vitu vyetu kusimama, utupatie uwezo wa hali zetu za kiroho kusimama Yesu, utupatie uwezo wa hali zetu za kimwili kusimama Yesu, utupatie hali za mahusiano yetu kusimama Yesu, utupatie hali za kazi kusimama Yesu, utupatie hali za jamii kusimama Yesu. Kwa kweli tuna hali mbalimbali, watoto wako Yesu unawaelewa kwa moyo wa dhati. Gusa mama yule mwenye uchungu mwingi kwa ajili ya hali mbovu ambayo anaiona katika maisha yake. Yesu wa mbinguni, msimamishe leo akatembee kwa miguu yake. Wengine tumekuwa tukisaidiwa kila siku. Yesu wa mbinguni, tunaomba nguvu yako ya sisi wenyewe kusimama ikawe pamoja nasi. Nguvu yako ya sisi na wenyewe kujiombea ikawe pamoja nasi. Nguvu yako ya sisi na wenyewe kubarikiwa ikawe pamoja nasi. Wengine tumevitegemea vitu vizuri, kama huyu ndugu yetu ambaye alikaa miaka yote kwenye mlango mzuri, lakini ana hali mbovu. Huenda pengine tuna majumba, huenda pengine tuna magari, huenda pengine tuna mali mbalimbali, lakini hali zetu za ndani zimejaa ubovu, zimejaa huzuni, zimejaa wasiwasi. Mungu wa mbinguni, tunaomba uweze kutupatia amani ya kweli ya ndani, furaha ya kweli ya ndani, baraka za kweli za ndani. Watoto wako hao waliojitoa, iwe ni nguvu za giza zilizowashikilia, kwa jina la Yesu waache kuwa huru, waache kuwa huru, waache kuwa huru, waache kuwa huru. Iwe ni nguvu za watu wabaya, maadui tu wabaya wenye vijicho, Mungu wa mbinguni waachie kuwa huru, waachie huru. Iwe Bwana ni laana yoyote ile hata kutoka kwako, tunaomba rehema, rehema tena kwako, utusamee dhambi na makosa yetu. Tuachie kuwa huru, tuachie kuwa huru. Yesu wa mbinguni, tuna vitu lakini havitembei, tuna vitu lakini haviendi. Tunaomba visimame, vitembee, virukeruke. Ndoa zetu zirukeruke, kazi zetu zirukeruke, wenzi wetu walukeluke, watoto wetu walukeluke, mahusiano yetu yakalukeluke, ajira na biashara zetu zikasimame na kurukaruka. Hali zetu za kiroho Bwana zisikae, zisimame na kurukaruka. Hamsha roho ya kukupenda, hamsha roho ya kukutumainia, hata tutakapoendelea kupokea baraka kuanzia sasa. Neema yako iendelee kuonekana na jina lako litukuzwe. Endelea kutushusha kadi ambavyo unapanda kwenye maisha yetu. Asante kwa maana umetubariki na kutuponya katika jina la Yesu, amina. Bwana awabariki sana.
Neema ya Bwana iwatoshe, utukufu wa Bwana ukawe ni mwingi katikati ya maisha yetu.